Basi bana, sakata la Queen Darleen kunyanyapaliwa na Wasafi nzima pia, kwa sababu tumeona hata kwenye matamasha ya Wasafi Queen Darleen haonekani wala amekuwa hatoi kazi yoyote ile ya kimuziki, limewafikia Watanzania, lakini likiwakilishwa vizuri tu na Gigy Money. Unafahamu pia Gigy Money bana ni dada mmoja hivi ambaye ana mdomo mchafu sana. Nafikiri hapa naweza nikasema amemnyea shiti sana Diamond Platnumz kwenye hili. Na Gigy amekuwa sasa hivi ni kama amechafukwa nyongo hivi. Unajua mimi nimegundua kitu, kama kuna ukweli ambao Gigy amekuwa anazungumza kwamba Wasafi wamekuwa wanamtumia tu kwenye majambo yao, lakini anapokuja yeye kuwa na jambo lake ni kama wanamweka kando hivi. Lakini nimewahi kusikia pia kwa taarifa, kama nakumbuka vizuri, Gigy amewahi sema bana kwamba Diamond Platnumz amewahi hata kumlipia kodi ya nyumba. Bana, kitu kama hicho bana, hata Masha Love nishaisikia. So ni kama family fulani hivi. Lakini kubwa zaidi ni pale ambapo Gigy Money ameulizwa kwamba kwa nini haitwi kwenye Wasafi Festival. And Diamond Platnumz nakumbuka juzi alilielezea hilo. Sasa Queen Darleen pia amehusishwa humo ndani, kwa nini hata yeye akiwa kama team WCB haonekani kwenye hizi performance? Kubwa zaidi inahusishwa na ugomvi wa Queen Darleen na Zuchu. Da, haya mambo mazito kweli. Kama una kumbukumbu nzuri utakumbuka time ambayo Queen Darleen wakati Zuchu anatambulishwa WCB baada ya miezi kadhaa, Masha Love alitoa siri kwamba yeye na Queen Darleen walikwenda kwa mganga kwa ajili ya kumloga Zuchu asije akatambulishwa pale WCB. Kwa bahati mbaya kama mganga aliwalia hela hivi alafu hakufanya kazi yao vizuri na mtoto alikuja kutambulishwa. We kuweza kweli ukamlogea Simba? Sasa mimi sijajua hapo walikwenda kumloga Diamond Platnumz asimtambulishe Zuchu ama walikwenda kumloga Zuchu asitambulishwe WCB. I don't know. Lakini hivyo ndivyo Masha Love, Masha Manyonyo alisema kwamba walikwenda kwa mganga kwa ajili ya kumtengeneza Zuchu asije katambulishwa basi Usafini pale. Akatoa na visiri kidogo, ilikuwaje kwaje? Oe Masha. Bara dunia haina siri. Wanasema ukitaka kufanya siri basi iwe ya mtu mmoja, mtu mbili, hilo ni tatizo bandugu. Mimi enjoy kina manoma kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya sasa hivi kupitia Hot Chamber. Endelea tu kuniandikia ujumbe twende sawa. Bana, unajua kama kinachoendelea sasa hivi ni Wasafi Festival na time hii hapa inadondoka kipande cha Mbeya. Gigy Money baada ya kuulizwa kwamba yeye hayupo kwenye Wasafi Festival, hili analichukuliaje? Anasema haichukulii chochote, lakini hayuko tayari kufanya show eti akalipwa 500,000. So hiyo ni siri pia ambayo Gigy Money ameitoa kwamba kuna wasanii ambao wanazunguka mikoa wanalipwa 500,000 500. Yeye anasema 500,000 haimsaidii hata hawezi kuweka nywele moja kichwani kwake, kwa hiyo anahitaji pesa iongezeke. Lakini ametaja pia kiwango cha pesa ambayo alikuwa anahitaji kulipwa, ambayo alisema mwenyewe ni anafanya show kwa milioni 4. Kwa hiyo kama una 4 milioni unaweza ukamuita na mkafanya biashara. Lakini nakumbuka pia Bwana Simba juzi alielezea kwamba msanii yote ambaye utakuwa umefanya hit song kwa wakati huo wa Wasafi Festival, yani ngoma itakuwa iko sokoni, basi hautoachwa kwenye tamasha la Wasafi. Though nimeona baadhi ya wasanii ambao wanaachia magoma sasa hivi lakini hawaendi huko Wasafi Festival. So hili pia linaweza likawa ni sababu kubwa ambayo imepelekea baadhi ya wasanii kutokuwepo Wasafi Festival kama Queen Darleen. So Gigy Money ameuliza pia kwamba Queen pia anatokea WCB lakini haonekani hata Wasafi Festival. Unafikiri kwa nini imekuwa inatokea hivyo? Queen Darleen licha ya kutoonekana Wasafi Festival hata kazi hazitoki. Yaani msanii ambaye mimi naweza nikasema kama baada ya kuingia Zuchu pale, yale aliyozungumza Masha Love huenda yakawa na ukweli bwana. Sijajua mganga labda alimgeuka Queen kamtengeneza yeye. Yeye ndo kapigwa juju sasa vitu visiende badala ya Zuchu, kwa sababu Zuchu vitu vinaenda lakini Queen Darleen mambo ni magumu bana, hakuna kinachoendelea. Tunashindwa kuconfirm pia kwamba hayupo tena WCB kwa sababu bado kwenye bio yake ya Instagram pale ameandika kwamba yuko signed under WCB. Tumeona wote ambao wanajitoa wamekuwa wakifuta kwenye bio pale. Tuliona Harmonize alifuta, tumeona Rich Mavoko pia alifuta ile kwenye bio instruction kwamba yeye yupo signed under WCB. Kwa hivyo imekuwa ni kawaida, lakini Queen Darleen bado ameweka hiyo bio yake kwamba yupo signed under WCB. Kwa maana ya uwezo wa kuimba, watu wengi wanaamini Diamond Platnumz alimweka Queen Darleen WCB kwa sababu tu ya undugu, lakini si kwa maana ya kipaji. Ila tumemisi yale magoma ya Queen Darleen bana, au vipi? Nafikiri alete tena bana. Queen ana magoma yake bwana, da. Angetupa hata remix yake na Alikiba ile inaitwa Nakupenda.
Jamaa, hivyo ndio Gigy Money alivyodai. Unafikiri kwa nini Queen Darleen haonekani Wasafi Festival wala kuachia mikwaju mipya? Hilo ni swali la Gigy Money, mimi naliacha kwako pia. Tutakapokupatia jibu sisi kama Hot Chamber, I will be back here na nitakuelezea vizuri kabisa. See you next time until we meet again, bandugu. Hii ni Hot Chamber.